Amani tuliyokuwa nayo na tuendelee kusaidiana katika kipindi hususan, sio Ramadhani tu, hususan katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Serikali kwa upande wake itafanya yatakayowezekana kujaribu kuweka sawa hali ya maisha, na hii nitaitolea taarifa muda si mrefu ili wananchi wajue tutafanya nini kuweza kupunguza gharama za vyakula katika nchi. Lakini lengo na madhumuni yangu ni kwamba tujitahidi kwa kadri itakavyowezekana tupunguze gharama, na huku tusaidiane kwa wale hususan yale makundi ambayo wanahitaji msaada. Wako wengi wanaohitaji msaada, kwa kadri itakavyowezekana tuwafike katika jamii zetu. Tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya siku chache tu tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tuhimizane kutenda mema, tuhimizane kufanya yale yanayomridhia Mwenyezi Mungu. Na kubwa ni kutazamana katika jamii zetu. Kuna wanyonge wengi. Kwa hivyo kwa kila atakayeweza kusaidia basi asaidie. Hii mimi kwangu ninaona kama ni wajibu wa kuwaomba waumini na kuwaomba watu wote kwa ujumla tuendelee kusaidiana ili tuweze kufunga vizuri, wananchi waweze kufunga vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na amani na usalama katika nchi yetu.
Habari za uongo zinapelekea watu kuuawa. Habari hii leo watu wanafika, wakati mwingine unaweza kuona wanaunda kikundi, wanaunda magurupu ili kuhakikisha kumchafua mtu aliyesafishwa na Mungu. Huwezi mwanadamu kumchafua. Dr. Hussein dhamira yake ni nzuri, na Mwenyezi Mungu atamsimamia na Mwenyezi Mungu atamuhifadhi, na wale wote ambao wanamtazama kwa jicho la ubaya, wallahi hawatafika mbali na watafedheheka. Kilichokuwepo ni kwambieni ndugu zangu katika imani, spidi yake ya maendeleo ni kubwa, watu hawajaizoea, wamezoea kuona mambo madogo madogo, anaofanya ni makubwa, anakubalika na watu. Tutafanya nini? Ni kumchafua, kueneza maneno ya uongo uongo. Basi sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, atamhifadhi kiongozi wetu na ataendelea kuyafanya kila yale mazuri kwa maslahi yetu sisi wananchi wa Zanzibar.
Mheshimiwa, jambo jingine ambalo tunatoa shukurani kwako ni kuhusiana na harakati zako mbalimbali za kijamii ambazo unaziendesha katika nchi hivi sasa. Kiukweli umekuwa ni rais wa kupigiwa mfano ukilinganisha na marais wetu wengine waliokuwa wamepita, wameyafanya mengi waliyofanya, lakini kwa nafasi yako unacheza vizuri sana katika sekta mbalimbali. Hilo tunalishukuru, lakini pia vile vile tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuyafanya yaliyokuwa makubwa zaidi ya hayo tunayotamani sisi, na akupe nguvu.
Ndo akachafua penye ulimwengu, ndo akaharibu, ndo akasababisha madhara. Anatamani na yeye, lau kana li mithlu hadha amiltu mithla alladhi ya'malu, na mimi ningelifanya kama vile anavyofanya yeye. Yani anatamani na yeye angekuwa na mali akaharibu kama alivyoharibu huyu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuma fil wizri sawaun, hawa watu wawili wa mwisho kwenye madhambi wanapata sawa sawa. Yani yule mwingine anapata dhambi kwa kuwa anaitumia mali yake vibaya, huyu wa pili hana mali anapata dhambi kwa kuwa tu katamani na yeye awe na mali aitumie vibaya. Kwani hatuwaoni watu hawajapewa chochote, maskini wanakaa kwenye vibaraza wanatamani na wao wawe na ile mali waharibu. Mi ningekuwa na mali, ningekuwa na uwezo, ningefunga mtaa hapa, yani kwa kufanya ufisadi na kufanya maharibifu katika nchi. Ndugu zangu katika imani, ania ni nia tu ndo inayowapelekea watu wakapata yote haya, kwa sababu wa uzito wa nia. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Yahya ibnu Abi Kathirin. Yahya ibnu Abi Kathiri anasema katika miongoni mwa maneno yaliyonukuliwa kwake, anasema taallamu niyata, jifundisheni sana kuzitengeneza nia zenu, fa innaha ablaghu min al'amali, kwa sababu nia zinafika haraka kwa Mwenyezi Mungu kuliko matendo yenu. Na ndio Waswahili wakatuambia penye nia pana njia. Ayuhal ahibba, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, maana ya maudhui yangu ni haya: mtakapomuona kiongozi wenu Mwenyezi Mungu anamuwafikisha kwa yale aliyotangulia kuyasema nyuma. Mujue huyo nia yake ni njema.